Toka Zamani TV, chaguo lako.
Mtazamaji, karibu sana. Leo tupo katika kituo cha afya katika wilaya ya Namtumbo, halmashauri ya Namtumbo, lakini hapa tupo na ndugu zetu wa CHAGEI kuhakikisha tunafanya usafi katika kituo hiki cha afya. Hawa ni CHAGEI, si ndio bwana eh? Lakini kikubwa ni kusupport, kuonyesha kuunga mkono zile jitihada za serikali, hususan katika Wizara ya Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Suleiman Jafo anafanya kazi kubwa kuhakikisha Tanzania inakuwa salama, mazingira yanakuwa sawia. Leo hii hapa katika hospitali au katika kituo cha afya cha halmashauri ya wilaya Namtumbo tunaungana na ndugu zetu wa CHAGEI kisha mambo yanaenda vizuri, hususan kwenye kufanya usafi, lakini vile vile kugawa baadhi ya vifaa ambavyo vinaweza kutunzia kuweka mazingira yetu salama. Tutazungumza nao hapo baadaye, lakini huku zoezi la usafi likiwa linaendelea. Mimi naitwa Muna Shwai, nyuma ya kamera niko na Shehani Mzaina kuhakikisha mambo. Shughuli ya kijamii iliyoendeshwa na ndugu zetu wa CHAGEI Climate Change and Gender Empowerment Initiative katika kituo cha afya cha halmashauri ya wilaya Namtumbo imemalizika. Hapa kulikuwa na zoezi la usafi, lakini vile vile ugawaji wa dustbin pamoja na fagio kwa ajili ya usafi. Mwakilishi kutoka CHAGEI niko naye hapa kuzungumza naye mawili matatu, utaratibu huu kwa nini katika wilaya ya Namtumbo, lakini tunajua CHAGEI ni Ruvuma nzima, imekuwaje zamu hii ya wilaya Namtumbo?
Jina langu ni Witness Mumba, ni mkuu wa idara ya jinsia na maendeleo katika taasisi ya CHAGEI, lakini pia ndiye afisa miradi na mratibu wa miradi yote ndani ya taasisi ya CHAGEI.
Hongereni sana, tunaona mna support juhudi za serikali katika kutunza mazingira na kufanya usafi. Leo hii ni zamu ya wilaya ya Namtumbo. Kwa nini wilaya ya Namtumbo na imekuwaje kuwa mmeshawishika vipi kuja huku na vitu kama hivyo?
Asante. Kwanza kabisa mradi huu umeanza Januari tarehe 27 na tulianzia katika wilaya ya Songea mjini. Kwa malengo yetu sisi ni kupita katika wilaya zote pamoja na halmashauri zote 8 zilizopo ndani ya mkoa wa Ruvuma. Kwa tulishafanya hivyo katika wilaya ya Songea mjini, lakini tukafanya hivyo pia katika wilaya ya Mbinga na leo tupo Namtumbo. Lengo ni kuhakikisha kuwa tunakabiliana na masuala yote ya kutunza mazingira, lakini tunakabiliana na magonjwa yote ya mlipuko katika mkoa wetu wa Ruvuma.
Na mnatamani kufahamu katika hizo wilaya zote ambazo mmepita na leo hii ni zamu ya halmashauri ya wilaya Namtumbo, mlikuwa mnafanya shughuli hii hii ya kugawa dustbin na kugawa fagio au mlikuwa mnafanya shughuli zingine pia?
Katika wilaya ya Songea mjini pamoja na wilaya ya Mbinga tulifanya hivyo katika maeneo ya mashuleni na hususan katika shule za msingi. Kwa hiyo tulifanya hivyo, lakini ndani ya hiyo activity ya kugawa dustbin tulikuwa tunapanda miti na kutoa elimu kwa wale watoto jinsi gani ya utunzaji wa mazingira. Lakini safari hii tumekuja Namtumbo, sio shuleni tena. Tumekuja katika hospitali na lengo kuthamini katika mazingira ya afya yaliyopo katika wilaya ya Namtumbo.
Hongereni sana. Tutarajie nini zaidi? Shughuli gani zaidi zitaendeshwa na nyinyi katika mkoa wetu wa Ruvuma? Mmeshamaliza shughuli hizi katika wilaya, umesema
Wilaya zote za
wilaya zote za Ruvuma. Sasa shughuli gani haswa zitazidi kuendeshwa na nyinyi mbali na hizi shughuli ambazo mmezifanya?
Kikubwa sisi tunajitahidi kupambana na mabadiliko ya tabia nchi katika mkoa wetu wa Ruvuma. Kwa hiyo zipo shughuli nyingi sana ambazo tunatarajia kuzifanya ndani ya mkoa wa Ruvuma ili kuhakikisha tunalinda na kuyathamini mazingira yetu katika mkoa wa Ruvuma.
Mwisho kabisa, wito wako kwa serikali na wananchi wote wa Tanzania?
Watanzania kwa ujumla na wananchi wote waliopo ndani ya mkoa wa Ruvuma, tujitahidi kuhakikisha tunatunza mazingira na kikubwa ni kuyathamini, kwa sababu mazingira yana mtindo wa kujibu kila kitu ambacho unayafanyia. Ukiyafanyia vizuri pia nayo atakufanyia vizuri. Na ndio maana kauli mbiu yetu inasema mazingira yangu afya yangu. Kwa hiyo tunatumaini tukiyatunza mazingira tutapata afya njema. Asante.
Mimi naitwa Laura Mbata, ni afisa afya wa kituo cha afya Namtumbo. Napenda kuwashukuru sana CHAGEI, taasisi ya CHAGEI kwa kuja hapa kufanya usafi pamoja na sisi na kutukabidhi vifaa vya usafi. Kwa niaba ya DMO na mkurugenzi napenda kushukuru sana. Pia niwaombe tu kwamba wasiishie hapa, waendelee kutoa hivi vifaa sio tu kwa kituo hichi, waendelee kutoa katika zahanati nyingine, vituo vya afya nyingine na hata hospitali ya wilaya. Asante. Hivi vifaa vitaenda kutusaidia kwa kiasi kikubwa katika shughuli zetu hapa za kufanya usafi na kutunza mazingira yetu.
Huwezi kuamini mwitikio wa jamii katika swala zima la utunzaji wa mazingira limekuwa kubwa sana, na hata pale ambapo tumepita kwenye halmashauri 4 ambazo zimetangulia kupita, tumefanya hii kazi mpaka kesho tukienda tunakuta matunda, watu wanaendeleza. Kwa mfano tumepanda miti, lakini ile miti huwezi amini ukienda leo ni greenish bado vizuri.
Kwa hivyo hii inaonyesha jamii inapenda swala la mazingira. Taratibu kwa sasa sisi tuna volunteer, ni nguvu zetu, ni pesa zetu za kula watoto. Tumeona bora tukasaidia jamii kufanya hili, lakini pia tungependa kesho kesho kutwa wadau, mabenki, watu wa mitandao ya simu na wengine wangetuunga mkono ili wakaona hii kazi na zoezi hili la upandaji miti, usafi wa mazingira na vitu vingine naenda vizuri.
Toka Zamani TV, chaguo lako.